Okay, asante kwa kuchagua kutazama video hii. Niseme kwamba hujakosea. Tunaendelea na mfululizo wa tutorial zetu za kamera. Na nipende kusema kwamba kama video nne zilizopita umezikosa, it's better ukazitafuta na ukaweza kuzitazama moja baada ya nyingine. Ni imani yangu kwamba utajifunza mambo mengi zaidi katika tutorial zetu hizi za kamera ambazo tunaendelea nazo. Siku ya leo nitakwenda kukufundisha mambo mbalimbali kuhusiana na lens. Lakini kwanza kabisa katika video hii ya kwanza nitakufundisha jinsi gani lens inafanya kazi. Halafu katika sehemu ya pili tutakwenda kuangalia aina ya lens. Kutokana na video hizi utaweza kuelewa vitu vingi sana kuhusu lens, na hii itaweza kukusaidia hata katika maamuzi yako ya utakapokuwa unataka kununua ama utakapokuwa unataka kutumia lensi za yoyote ya kamera. Naamini kwamba video hii itakusaidia. Basi kabla ya kuendelea, ni kuombe kwamba usubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia uweze kulike video hii, usiangalie tu bila kulike. Lakini jambo lingine, natamani uweze kuachilia comment kwa ajili ya feedback, na zaidi ya yote uweze kushare video hii kwenye social media platforms zako ama kushare na watu wengine ili kuendelea kujipatia maarifa zaidi na zaidi. Sasa basi, katika kuanza kwetu tutakwenda kuangalia tips kama tatu hivi zinazohusiana na kamera na lens. Kama wewe unataka kujifunza ama kujua lens au unasema unajua lens, kama hujui hivi vitu vitatu, maanake wewe bado unapaswa kuendelea kujifunza kuhusiana na lens. Ili uweze kujua uchaguzi au kufanya uchaguzi mzuri wa lens, ni lazima uwe unajua hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza ni focal length. Kitu cha pili ni aperture na kitu cha tatu ni depth of field. Katika matumizi ya lens ama katika upigaji picha, siku zote huwa tunalenga depth of field. Hii ndio kitu cha msingi kabisa tunapopiga picha, hasa hasa kwenye focus. Tunapozungumzia focus, it's all about depth of field. Sasa depth of field huwa inaathiriwa na vitu viwili ambavyo hivi vitu viwili vyote vinapatikana upande wa lensi wa kamera. Kama nilivyosema awali, kamera ina pande mbili, ina upande wa bodi ambapo tumeona katika video zilizopita na ina upande wa lens. Sasa katika upande wa lens vitu hivi viwili ndio viko upande wa lens, focal length pamoja na aperture. Na hivi vitu viwili vinaathiri sana depth of field, na depth of field ni focus ya picha ama muonekano sahihi ama muonekano mzuri wa picha yako ambayo inapaswa kuonekana katika namna ambayo it's very professional. Sasa basi tutakwenda kuangalia kitu kimoja baada ya kingine, lakini kabla hatujaviangalia hivi vidude viwili au vitu viwili, hawa jamaa wawili ambao wanahusiana na lens, tuangalie huyu depth of field ni nani hasa na kwa nini tunapaswa kumsoma tunapozungumzia masuala ya photography. Depth of field kimsingi ni tunasema ni sharpness ya subjects katika image yako, yaani kwa maana kwamba tunaposema sharpness maanake kuna kitu kinakuwa kinaonekana zaidi kuliko vitu vingine katika ile picture yako ambayo unakuwa umefanya nini, umeipiga. Kimsingi sharpness inaweza ikawa kwenye picha vitu vyote, yani kwa maana kila kinachoonekana kwenye picture, ama inaweza ikawa katika tu sehemu ya kitu kimoja ambacho kiko kwenye picha, hususan labda kitu cha mbele ama kitu cha katikati, depends wewe unaamua kuweka sharpness yako sehemu gani. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa tuna kwenye depth of field tunapata vitu viwili, tunapata shallow depth of field na tunapata deep depth of field. Kimsingi unapopiga picha ni vizuri kutengeneza hicho kitu tunakiita shallow depth of field. Ingawa sio picha zote utaweza kufanikiwa kupata hiyo shallow depth of field. Kwa mfano labda nikupe mfano. Unapiga picha labda ya watu wengi wamesimama hivi pamoja, ambayo tunasema ni landscape picture. Ni ngumu sana kuweza kumwekea focus mmoja alafu wengine usiwaweke focus, kwa maana wale wote wanatakiwa wapeleke ujumbe.
Kwa mtindo huo itakulazimisha upate kitu kinaitwa depth of field. Lakini kama unapiga labda ni mti ama ni mtu ama ni mnyama ama ni kitu fulani kiko pale, ina maana lazima kile ukitengenezee focus kubwa kuliko hivi vitu vingine. Ndio tunasema kwamba kina shallow depth of field. Na inapokuwa shallow ndio inakuwa vizuri zaidi na picha yako inakuwa inaonekana katika muonekano ambao is very very professional. Nataka nikuoneshe pia kwa vitendo uweze kuona, ama kwa mifano uweze kuona tunamaanisha nini. Hii ndio shallow depth of field na hii ndio deep depth of field. Huyu ni mbwa hapa, it's just a dog, a pet, yuko hapa, na hizi ni picha mbili. Unaangalia huku unaweza kukuta kila kitu ambacho kinaonekana katika muonekano wake, kuanzia mbwa na kila kitu. Lakini ukiangalia huku hivi vingine havionekani, kuna bra iko kule, lakini huyu mbwa anaonekana yuko vizuri. Sasa professionally hii ndio picha nzuri kuliko hii, kwa sababu in picture we are sending message. Hatuwezi kusend message kwenye kila kitu. We are sending message yani katika kile tu ambacho unakuwa umekipa focus kubwa. Kwa hapa mpiga picha alikuwa anaipa huyu mnyama focus kubwa, that's why akaseparate ili eneo, ili eneo likatengeneza bra. Na hapa huyu tunasema huyu sio profession photographer, ama ametumia kamera ambayo haina uwezo mkubwa wa kuweza kuseparate, yani inatengeneza hii tunaita deep depth of field, haipeleki vitu mwanga mzuri ndani na maybe ina short, very short focal length. Ndio unapata picha namna hii ambayo sio nzuri. Huu ni mfano wa kwanza, lakini tuna mfano wa pili ambapo kuna picha hii na hii. Hii ni deep depth of field, wakati hii ni shallow depth of field. Na nimesema shallow depth of field ndio nzuri kwa sababu inakufanya picha yako ionekane iko very professional. Ukicheki picha hii ni nzuri kuliko picha hii hapa, unakuta ni kama kila kitu kimepewa focus. Picha nyingine ya mfano ni hii. Hii picha ni nzuri sana kwa sababu ili eneo la kwanza ndio limepewa focus, wakati ili eneo lililobaki huku limepigwa blur. Manake tunasema ina shallow depth of field. It's very professional picture. Hata hii very professional picture. Unamwangalia huyu cat yuko nyuma hapa, lakini hapa mbele kuzunguka huku kote kuna blur. Focus yetu inakuwa moja kwa moja kwa cat, na ukiangalia ni picha nzuri na ni picha ambayo kusema kweli ni picha ambayo inapendeza sana. Sasa hapa ndio masuala mazima ya depth of field, kwa maana this is a shallow depth of field, lakini ukiangalia huku kwenye hizi picha za kwanza, this is deep depth of field and this is deep depth of field, kitu ambacho picha inakuwa sio nzuri, picha inakuwa haina mvuto. Lakini kuna mazingira ambayo utalazimika kufanya deep, lakini most of the case unapofanya picha zako portrait picture, close up picture, hata zile ambazo picha unapiga za umbali mrefu kama hizo unatumia telephoto, distant picture is better, ikawa imeseparate na imekutengenezea. Na si not only pictures, hata video. Video yako ikiwa hivi, manake focus yote tunaweka kwa huyu. Video ikiwa hivi, ina maana mtu anaanza kuangalia huku pembeni, kwa sababu huku kote inaonyesha details. Kwa hiyo that's all about depth of field. Sasa nimesema depth of field ndio kitu tunakitarget kwenye picture, lakini kinaathiriwa na lensi, na lensi ambayo unatumia ina vitu viwili vikubwa. Ina kitu tunakiita focal length, lakini ina kitu kinaitwa aperture. Sasa tuviangalie vitu viwili viko wapi na vinafanya kazi gani. Kimsingi focal length yenyewe sio kwamba ni kitu fulani kinaweza kushikika, lakini ni umbali kutoka sehemu ambapo lens ipo, kwa sababu kama nilivyokuambia lens huwa tunaichomeka katika kamera, lakini sasa ili picture ifanyike lazima mwanga upite. Kwa kazi ya lens mara nyingi ni mwanga, kupitisha mwanga kuingiza kwenye kamera. Mwanga ukifika kule kwenye kamera unaenda kutua kwenye kitu tunakiita image sensor. Sasa pale kwenye lens ukipita kuna sehemu panaitwa aperture pale katikati. Kwa kutoka pale ambapo mwanga unaingia kwenye lens, yani kwenye sehemu ambapo unakuwa regulated mpaka kule ndani kwenye kitu tunakiita image sensor. Ako ka distance ndio huwa tunakaita focal length. Na kila lens inatengenezewa na focal length yake, na uzuri ni kwamba huwa zinaandikwa. Utakuta imeandikwa labda milimita 50, milimita 18 mpaka 55, milimita 70 mpaka 200. Hapo anazungumzia focal length, maana yake anazungumzia hako kaumbali. Kwa kuna kamera ambazo zina longer focal length na kuna kamera ambazo zina shorter focal length. Na Kimsingi jinsi gani sasa focal length inaathiri depth of field tutaiangalia vizuri, lakini kwanza kabisa ni kuoneshe katika lugha ya picture uweze kuelewa focal length ni kitu gani hasa. Au kazi ya maarifa. Kwa mfano huyu ndio object yetu tunayempiga picha ambaye amesimama hapa. Sasa distance kutoka hapa mpaka kwenye lens yako, maanake hapa tuna assume kwamba hii lens imeungwa, ila tu tunaonesha kwa ndani. Mpaka hapa hii tunaitaga working distance, na yenyewe ina maana yake wakati wa kupiga picha. Unavyoiacha mbali zaidi ama unaposogea zaidi, kuna effect inatokeaga kwenye picha. Kwa hiyo ili eneo ambapo lens ilipo, ambapo image mwanga unaingia mpaka kule ndani ya kamera kule, hapa katikati ndio tunapaita focal length. Na ina maana yake nimesema, kwa sababu maana yake ni nini? Focal length inavyokuwa ndefu ama inavyokuwa fupi inakuwa inaathiri depth of field ya picha. Let us see the longer focal length the shallow depth of field. Kwa maana focal length inapokuwa kubwa, tuseme kamera ambayo ina milimita labda 70 kwa 200, sijui labda 300 kwa 800, hiyo ina shallow, inaweza ikatengeneza shallow depth of field nzuri mno kuliko labda kamera ambayo ina sijui 18 kwa au ina 50 sijui ina ngapi. Lakini all in all nitakwambia pia ile working distance pia huwa inakuwa ina impact yake. Kwa hiyo unapokuwa na kamera ndefu zaidi, hata kwa muonekano ndio inakutengenezea, ina uwezo wa kutengeneza shallow depth of field. Na nimesema shallow depth of field maana yake lens ina uwezo wa kuseparate ile image, yaani kile kinachostahili kupata focus kinapata focus, wakati lile eneo lingine linakuwa lina blur. Kwa nini nimesema as far as aperture is constant? Kwa sababu focal length inafanya kazi na aperture. Unaweza kukuta kamera ina focal length ndogo tu, lakini ina aperture kubwa. Kwa hiyo inaweza kukutengenezea pia shallow depth of field. Ama kwa mfano ninataka kupiga picha na kamera yangu ama lens yangu ina focal length ndogo sana, labda ina focal length ya 18, ina focal length ya 50, ili niweze kupata shallow depth of field. Ninachofanya napunguza ile working, tunasema working distance, manake nakisogelea kitu zaidi. Nikikisogelea kwa karibu, ninakuwa na uwezo kabisa wa kutengeneza shallow depth of field. Na shallow depth of field ndo kama hii nilivyokuambia. Kwa huyu paka nikimsogelea karibu, hata kama nina lens yangu ambayo ina focal length ndogo, kwa mfano milimita 50, milimita 55, milimita sijui 40, 30, nikisogea kwa karibu naweza nikatengeneza hiki. Lakini nikikaa mbali kimsingi siwezi kutengeneza hiki. Lakini kumbuka kuna mazingira ambayo huwezi kusogea karibu, so you need lens ambayo ina focal length ndefu zaidi ili uweze kupata image nzuri ya namna hii hapo. Na focal length ikiwa ndogo, definitely tunakuwa na deep depth of field. Deep depth of field maana yake kila kitu kinakuwa na focus. Niwe na kuonesha kwa mifano ni kama hii deep, kitu ambacho huwezi, picha inakuwa sio nzuri wala haionekani iko too much profession. So that's all about focal length. Unaweza ukaona hapo pia katika demonstration niliyoionyesha, na mara nyingi inaandikwa kwenye lens. Kwa mfano lens kama hii hapa, focal length yake ni 18 kwa 55, kwa maana ina uwezo wa kucheza katika milimita hizi, na ukikuta ina range, yani ngapi mpaka ngapi, maana hiyo definitely hiyo ni zoom lens kama hii. Lakini lens ambayo ni prime inakuwa tu ni namba 1, sababu huwezi ukachange au ukaogelea katika hilo sehemu. Hata hii hapa kwa mfano ni 70 kwa 100 kwa 100 kwa 200. Kwa zile namba tunazotajaga, hii lens sijui 50, hii lens sijui ngapi, hii huwa inamaanisha focal length. Na focal length ina maana kubwa na ina impact kubwa katika kutengeneza depth of field, au kwa maana nyingine katika kutengeneza picture nzuri. Na hii tunaiona ni 24 kwa 70. So this is all about focal length. Tuangalie kitu kingine. Tuangalie aperture. Tumeshamuona focal length, tumwangalie aperture. Huyu aperture kwa lugha nyepesi kabisa ni kile kitendo cha ama ni sehemu ya lensi ambayo inafunguka kuruhusu mwanga uingie. Sasa hii sehemu huwa inaweza kufunguka na kuruhusu mwanga mwingi uingie ama inaweza ikasababisha mwanga mdogo uingie. Kwa hiyo it depends na manufacturer, yani mtengenezaji alivyoitengeneza. Kwa kuna lens ambazo zina aperture kubwa na kuna lens ambazo zina aperture ndogo. Kwa hata wewe unapotaka kununua lens, ni lazima ujiulize, je, nataka lens yangu ninunue ambayo ina aperture kubwa ama ina aperture ndogo?
Kwa sababu vyote hivi huwa vinakuwa vina affect kwenye swala zima la muonekano wa picha yako. Mfano, kuonesha kwa mifano, hivi ndio aperture inavyokuwa inafunguka. Hapo unaweza usione vizuri. Twende katika mfano wa uhalisia. Ukifungua lens huku nyuma kuna kitu cha namna hii. Sasa hapa hiki unachokiona hicho ndio ki aperture. Kwa hapo ndo kinafunguka namna hiyo na kinajifunga. Kinafunguka na kinajifunga. Kwa hiyo ukiklik kupiga picha inafunguka, na ufungukaji wake au upana wa kufunguka inategemeana na aina ya lens moja mpaka nyingine. Kitu kingine ambacho ningependa ujue kwenye swala la aperture ni kwamba namba inapokuwa ndogo ndipo hii tunasema imefunguka sana. Namba ikiwa kubwa ina maana imefunguka kidogo. Kwa hiyo hii tukisema wider aperture 2 f2, yani is wider than f20 20, 2022. Na hata picha itakayopigwa hapa ina muonekano mzuri zaidi kuliko, yani ina mwanga zaidi kuliko picha ambayo inapigwa hapo, kwa sababu hapa mwanga mdogo umeingia, hapa mwanga mwingi umeingia kwa sababu imefunguka sana. Lakini turudi tuone jinsi gani aperture inaathiri depth of field. Wider aperture, more lights come in. Aperture ikiwa kubwa, kwa maana mfano wa namna hii hii hapa, ambayo kimsingi kubwa ndio namba zake ndogo, ina maana mwanga mwingi unaingia. Kama mwanga mwingi unaingia, maana yake tunapata shallow depth of field. Shallow depth of field ndio ile ambapo inakuwa image inaonekana vizuri kama ule paka tulimuona pale, au yale maua ya mkono wa kushoto pale ambapo tumeona ni kwamba depth of field image inakuwa shallow na kuna sehemu hapa napata focus kubwa kuliko sehemu nyingine. Lakini narrow aperture maana yake ni low light ina come in, maana yake mwanga mdogo sana ambao unaingia ndani. Kama mwanga mdogo unaingia ndani, maana yake tunatengeneza deep depth of field, maana yake kila kitu kinapata focus kwenye picha na inaonekana picha ambayo haina maajabu yoyote. Kimsingi inakuwa ni picha mbaya, lakini na inakuwa sio picha ambayo ni profession. Kwa kuna lens ambazo zenyewe automatically zimetengenezewa uwezo wa kufunguka sana, kuna lens ambazo hazina uwezo wa kufunguka sana. Kwa hiyo kimsingi hata zile malensi makubwa yale mengi yanakuwa na aperture kubwa, kwa sababu angalia hata kipenyo chake ni kikubwa. Kwa hiyo hata lile tobo linavyofunguka linafunguka sana, mwanga mwingi unaingia. That's why unaweza kukuta picha iko mbali, lakini anaweza kaicapture na akaizoom na akaitengeneza vizuri zaidi na picha ikatoka nzuri zaidi kana kwamba aliisogelea kuweza kupiga picture ya namna hiyo. Hivi ndio jinsi ambavyo inafanya kazi. Jinsi gani inafanya kazi kwa mifano tutaona pia wakati wa kuseti kamera. Lakini kikubwa ni kukumbushe, namba inapokuwa ndogo, hiyo inamaanisha kwamba hiyo aperture ndio kubwa, na namba inapokuwa kubwa maana yake hiyo aperture ndio ndogo. Na hapo umeweza kuona namna hiyo. Na kitu kingine labda tu kwa msisitizo zaidi, tunaweza tukaangalia jinsi ambavyo focal length na aperture zinaweza zikawa zinashirikiana ama zinategemeana. Focal length ambayo tunasema focal length ni kamera ambazo zinakuwa na focal length ambazo zimekuwa designed ku capture hizo distant object. Ni tunasema kwamba labda niweke namna hii hapo hapo katika namna ya kuielezea vizuri kwamba zile kamera ama zile, I mean zile lens zenye focal length kubwa zenyewe zimekuwa designed kuweza kucapture distant object, manake vitu vilivyopo mbali. Ndio maana unaona yale makamera ni makubwa, yanatumika mpirani, yanatumika kucapture wanyama huko maporini, na linapokuwa kubwa sana dude kama lile linatengeneza demand ya mwanga mwingi kuingia. That's why lazima litakuwa linawekewa labda aperture kubwa pia ili mwanga mwingi uweze kufunguka. Lakini dude kama lile hata kama lina aperture ya kawaida likifunguka kidogo haiwezi kuwa aperture yake haiwezi kuwa sawa na hivi vijilensi vidogo vifupi hivi vya wide. Kwa hiyo lens pia zenye short focal length zenyewe pia ili ziweze kufanya vizuri zinahitaji ziwekewe au ziweze kutoa picha nzuri au ziweze kutengeneza hiyo shallow depth of field, zinahitaji Ziwekewe aperture kubwa zaidi. Ndio unakuta ka lens kwa mfano kama ile lens ya 50 hakana focal length kubwa, focal length yake ni just only 50, lakini kana uwezo wa kupiga picha nzuri zaidi kwa sababu kamewekewa aperture kubwa. Lakini picha pia ya zile lens kama ile ni kwamba huwa inategemeana na ile working distance, kwamba je, umemsogelea mtu kiasi gani. The more unamsogelea, the more unapata picha nzuri. Angalia photoshoots zinavyopigwa karibu tu hapa, unakaa karibu unapiga picha, lakini unaweza ukatumia photoshoots pia kwa kutumia zile lens ambazo zina focal length kubwa na ukapata picha ambayo is very very best hata kwa kutumia tu aperture ndogo. Kwa hiyo kwa kusema hivyo niseme kwamba umefika mwisho wa sehemu ya kwanza. Nasisitiza tena, hii ni sehemu ya kwanza ya lens. Tunaenda sehemu ya pili ambapo nitakwenda kukuonesha aina tofauti tofauti za lens na lens ipi uichague kwa ajili ya kazi gani. Pia tuta demonstrate kwa kuona mifano iliyopo hapa. Niseme kwamba asante sana kwa kuitazama video hii. See you next time katika part 6 ya Camera Tutorials. Thank you so much.